Wanatafuta. They are searching.
Wanatafuta, hakuna.
No.
Emsikiliza, MWANAMKE anatafutwa,
Just listen. The woman, they look for a woman.
MWANAMKE anatafutwa, MWANAMKE anapendwa,
They look for a woman. The woman is being loved.
MWANAMKE anapendwa,
The woman is being loved.
anatafutwa, anavalishwa pete,
They look for her. They put her a ring.
pete ya ndoa.
The wedding ring,
Hajivalishi mtu mwenyewe.
you cannot put it on yourself.
Usijivalishe mwenyewe,
Don't put it on yourself.
unavalishwa mbele ya mashahidi wengi,
Someone puts it on you in front of many witnesses.
kwa sababu ni ya heshima, ni ya heshima, ni ya heshima, ni ya heshima.
Because it's an honor. The ring is an honor. The ring is an honor. It's an honor to have a ring. Amen.
Ninajua wengine pengine hamkufunga ndoa.
I know some of you, you never did a wedding.
Nenda umwambie mme wako,
Go and tell your husband,
mbariki ndoa,
let's bless our marriage.
mbariki ndoa,
Let's bless our marriage.
na wewe uvae shela.
Now, even you put on a ring.
Utaivaa lini?
When are you going to put the gown?
Utakuwa unashangilia wengine tu
Will you be celebrating others
na kuchangia wengine.
and contributing for others?
Mwambie mme wangu tunabariki ndoa mwaka huu,
Tell your husband you are blessing our marriage this year.
na wewe tukuimbie wimbo.
And for you, we also sing for you a song.
Anamele,
Anna Meremeta.
na wewe tukuimbie
Even you, we sing for you a song.
ili uvalishwe shela, nani, uvalishwe pete
So that they can put for you a ring.
na zawadi tukupe.
And we give you gifts.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Riches and honor in your left hand.
Kwa hiyo hakikisha hiyo heshima
So make sure that that honor,
na we mwanamke unaipata, hata kama mlibebana kienyeji,
a new woman, you got it. Even if you carried yourself locally,
leo umeokoka, mwambie nataka kuvaa shela,
today you have gotten saved. Tell your husband you want to put on a gown
ni utangazie ulimwengu na mimi ni misezi wa mtu.
so that I can pronounce to the world that me, I'm also somebody's missus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kila mkono una kazi yake.
Every hand has its own work.
Najua wengine hamjaipata hii heshima,
I know some of you have not gotten this honor,
lakini hujachelewa.
but it's not too late.
Wewe nenda ukakae naye vizuri tu.
You go and sit with him well.
Hakikisha hakudai.
Make sure that he's not demanding you.
Hakikisha unalipa madeni yote.
Make sure that you're paying all your debts.
Hata kama utamwambia ninataka tubariki, atasema naam,
Even if you're going to tell him, I want us to bless. He's going to say yes.
atasema ndio, kwa sababu unastahili.
He is going to say yes. Because you deserve it.
Unajua mwanamke ameumbwa awe utoshelevu
You know, a woman has been created so he can be satisfied.
kwa mme wake
You can be satisfied from your husband
ili ammalizie kiu.
so that he can satisfy his thirst.
Mwanamke ni mkata kiu.
The woman is the one who finishes the thirst.
Mwanamke ni mkata kiu.
The woman can satisfy that thirst.
Mwanamke ni mkata kiu.
Well, the woman satisfies the thirst of her husband.
Ni mkata kiu.
You satisfy the thirst of a man.
Ni mkata kiu.
You satisfy the thirst of a
Ni mkata kiu.
the woman is satisfy the thirst.
Hata angekuwa na nguvu kiasi gani,
Even if the man had a lot of strength,
ile nguvu tunaiita
that strength that we call,
nguvu ya wanadamu au wananchi,
that strength of human beings,
hata angekuja people's power,
even when he comes, people power.
lakini akifika kwa mwanamke, kiu yote,
But when he reaches to the woman, all the thirst,
kiu yote, kiu yote,
all the thirst, all the thirst. Amen.
anatulia.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unamtuliza.
Make sure that you cool him.
Tuliza,
Cool him.
tuliza, tuliza.
Cool him. Cool him.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke amewekwa kwenye ujenzi.
The woman has been put into building.
Ndio maana maandiko yakasema aliye na hekima
That's why the reason why the Bible says, he who has wisdom,
anajenga.
she builds.
Anajenga.
She builds.
Aliye mpumbavu
Though that one who is a fool,
anabomoa kwa mikono yake.
he breaks with her own hands.
Kazi yake ni kuweka makufuli.
Her work is to just put padlocks.
Ni kuweka makufuli tu.
Her work is to just put padlocks.
Ananunua kufuli kubwa anaweka nki.
He buys a big padlocks and put.
Akiguswa tu ana makufuli.
When someone touches him, he just put padlocks.
Mwambie mwenzako usio unaweka makufuli.
Tell your neighbor, don't be putting the padlocks.
Mwambie ondoa makufuli.
Remove the padlocks.
Ondoa makufuli ili ujenge vizuri.
Remove the padlocks so that you can build well. Amen.
Najua kuna waweka makufuli hapa, wapo wengi.
And I know there are some who are here, they put padlocks.
Yaani kazi yao wanatembea na makufuli ya kilo 1,
Their work is just to move with padlocks, like 1 kilo,
makufuli ya kilo 5.
5 kilos of padlocks.
Yaani siku zote yeye ni makufuli.
Every time, padlocks, padlocks.
Jifunze kufungua makufuli.
Teach yourself to open the padlocks.
Fungua makufuli.
Open the padlocks.
Maana usipofungua
The woman, if you don't open,
unabomoa badala ya kujenga.
you are breaking instead of building. Amen.
Hivi mnaelewa ninachozungumza?
Are you understanding what we are saying? You are understanding, eh?
Wangapi wananielewa?
Okay. How many of you are understanding? Who are not understanding?
Wangapi hawaelewi?
How many of you are not understanding?
Wale ambao hawajui si wangekaa na wale watu wao ambao wanajua lugha wakawa wanawaambia. Wale ambao hawajui Kizungu, hawajui Kiswahili, si wangekaa na watu wao ambao wanajua lugha zao wao wanawaambia.
So what we are saying, if you cannot understand Swahili, you cannot understand English, you just sit next to someone who can be explaining to you, so that you're not left behind.
Hebu tuwaone ambao hawajui Kiswahili na Kiingereza, hebu wainue mkono tuwasaidie.
Maybe, who are those that cannot, there's one there. But there are those who don't understand either Swahili or English.
Inua mkono tu tukupe mtu akusaidie.
Are they there?
Naelewa.
They are there. Where are they?
Haleluya.
Let them sit next to somebody who can be explaining to them. If you're there. Amen.
Tuendelee.
Okay, let's continue.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Mwanamke, nimekwambia kuna Yesu ni mjenzi mkuu
I've told you that Jesus is the great builder
na ni jiwe kuu la pembeni.
and is a strong tower.
Ndio anasema juu yake
That's why he is saying on top of that rock,
analijenga kanisa
he's going to build a church,
ambalo
which the church which
halitashindwa na nguvu za shetani.
that cannot be prevailed by the powers of the devil.
Lakini tumewaona wajenzi,
But we have seen the builders,
tumemuona Nehemia
we have seen Nehemiah
akijumlisha wajenzi wa aina mbalimbali,
putting together all the builders from different places.
malango yakijengwa na watu mbalimbali.
The gates have been built by different people.
Lakini tumemwangalia Paulo
But as we look at Paul,
kama mkuu wa wajenzi,
as a leader of the builders,
anazungumzia uangalizi wa ujenzi juu ya msingi.
he's talking about taking the building on top of a foundation.
Unajenga, unaweka nini juu ya msingi?
What are you putting on that foundation?
Lakini tumemuona mwanamke
But we have seen a woman,
anahusishwa kwenye ujenzi,
she's being involved in building.
ujenzi wa nyumba yake,
Building her own house.
ujenzi wa nyumba yake.
Building her own house.
Kila mtu hapa
Everyone here
anatakiwa kujenga nyumba yake.
is supposed to build her own house.
Nyumba yako mwenyewe
Your own house.
uijenge kwa hekima,
You build it with a lot of wisdom.
uijenge kwa maarifa,
You build it with a lot of knowledge.
kwa sababu mwanamke
Because a woman
ana sehemu kubwa ya ujenzi,
has a great space in building.
kumjenga mume wake,
Building your husband,
kujenga watoto wake,
building the children,
kupigana vita.
even fighting.
Maana mkono
Because one hand,
mmoja, hebu fanya hivi,
just do like this.
kwa mkono mmoja unatakiwa kujenga.
With one hand, you are supposed to build.
Hebu sema, kwa mkono mmoja
Just say, you're
ninatakiwa kujenga. Kwa mkono mmoja ninatakiwa kujenga. Na kwa mkono mmoja, kwa mkono mmoja natakiwa kupigana vita.
supposed to fight war.
Natakiwa kushika silaha,
You're supposed to hold the weapon
kupigana na adui
to fight the enemies.
anayeishambulia nyumba yangu,
Whoever is attacking my family,
anayepigana na maisha yangu.
whoever is attacking my life,
Natakiwa kumpiga kwa mkono wangu mmoja
I'm supposed to fight with my own one hand.
kwa jina la Yesu, na nitashinda, nitashinda kwa kuwa Yesu yupo.
In the name of Jesus. And I'm going to win. I'm going to win. Because Jesus is there.
Nitashinda kwa jina la Yesu Kristo.
I'm going to win. In Jesus' name. Amen.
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 Kwa hiyo mwanamke
That's a woman
amekabidhiwa vita vya kiroho.
has been given responsibility of spiritual war.
Ndio maana wanawake wana vita vingi,
That's why women have so many battles.
wana vita vya kutosha,
They have enough battles.
wana vita kila kona.
They have battles every corner, everywhere.
Kwa hiyo mwanamke
That's the reason why I'm a woman.
unatakiwa kusimama katika neno,
You're supposed to stand on the word.
kusimama katika neno la Mungu,
Standing on the word of God.
kusimama katika maombi,
Standing on prayers.
kusimama katika kupigana vita,
Standing on fighting the war.
ili uokoe uzao wako,
So that you can save your generation.
ili Mungu aokoe kizazi chako.
So that you can save your generation.
Mwanamke ukilala
A woman, if you sleep,
mambo yanaharibika.
things are not going, they are going to get spoiled.
Ukijilegeza mambo yanaharibika.
If you get lazy, things are not going to work, not work, they are going to work, not work.
Kuna watu wengine wanawake ni wavivu,
There are some people who are lazy, women who are lazy.
yani ni wavivu,
That they are lazy.
ni wavivu, yani kazi yake ni kulala,
They are very lazy. Every time is to sleep.
yani ni kulala
Every time you're sleeping.
na kutuma sana,
And then sending, sending.
yani kazi yake ni kutuma tu.
Every time you're sending,
Kila kazi ni kutuma.
every work you're sending,
Chai apikiwe,
cook for him tea,
chakula apikiwe.
cook for him food.
Yaani yeye yupo tu.
For her, she's just there.
Yaani hana mpango wowote.
She has no plan, any plan.
Sikiliza mwanamke.
Listen, you woman.
Sikiliza mwanamke.
Listen, you woman.
Sikiliza mwanamke.
Listen, you woman.
Unatakiwa kusimama kama mwanamke shujaa.
You are supposed to stand like a woman of war.
Hawa wanawake tunaowasoma kwenye Biblia
Those women we are reading from the Bible,
walisimama kwa wakati wao,
they stood in their time
wakamaliza kazi yao.
and they finished their work.
Tunawasoma kina Debora, tunawasoma kina Esther, tunawasoma kina Abigaili, walimaliza kazi yao.
We are seeing Deborah. We are seeing Esther. We are seeing Abigail. They finished their work.
Mimi na wewe leo ni wakina Esther wa leo, ni wakina Abigaili wa leo, ni wakina Debora wa leo.
You and me today, we are the Esthers of today. We are the Abigails of today. We are the Deborahs of today.
Tunatakiwa kufukuza majeshi, tunatakiwa kupiga maadui,
We are supposed to chase the armies. We are supposed to fight the enemies.
kupiga maadui, kupiga maadui wanaokuja kwenye nyumba zetu.
We are supposed to fight the enemies. We are supposed to fight the enemies. Those who are coming to our houses.
Tunatakiwa kupiga maadui
We are supposed to fight the enemies.
wanaoshambulia ndoa zetu.
Those who are attacking our marriages. Amen.
Hivyo unafikiri ndoa yako kuna mtu atapigana vita kwa ajili yako?
Do you think someone can fight for your marriage?
Unafikiri kuna mtu atakusaidia?
Do you think there's anybody who can help you to fight for your marriage?
Kuna watu wana tabia,
There are those who have, they have, when he stands,
akisimama, Bwana asifiwe,
praise God.
haleluya,
Hallelujah.
ili tumhurumie sana,
So that we can have mercy on her so much.
anaanza kusema
Then she starts saying,
majaribu,
oh, temptations, temptations.
majaribu, huyo bwana halali nyumbani,
This man does not sleep at home.
halafu anavuta na midomo futi 2,
Then he's
anavuta mdomo kwenda mbele futi 2,
just going forward 2 feet.
analia tu, mniombee,
He's just crying, you pray for me.
mniombee.
You pray for me.
Sikiliza, sikiliza
Just listen. Just listen.
mama, hebu kuja.
Yeah, just come.
Unalia tu, mniombee,
You're just there crying, you pray for me.
mniombee, mniombee, huyu bwana halali nyumbani.
Pray for me. Pray for me. This man does not sleep at home.
Tutakuombea, tutaweka mikono.
We are going to pray for you. We are going to put hands on you.
Yesu, mwangalie mme wake
Oh, Jesus. You check on his husband, her husband.
anaitwa Peter,
He is called Peter.
halali nyumbani,
He is not sleeping at home.
kutana na yeye kwa jina la Yesu.
Meet him in Jesus' name.
Tumemaliza.
We have finished.
Lakini wewe
But you,
ukimuombea,
when you pray for him,
hutamuombea kama nitakavyokuombea.
you will not pray like we have prayed for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakupenda sana.
I love you so much.
Yesu, shughulika naye kwa jina la Yesu.
Jesus, just meet him.
Yesu, moyo wake ubadilishe katika jina la Yesu.
Oh, Jesus, her heart. Change her heart, his heart, in the name of Jesus.
Yesu, asitoke kwenda popote kwa jina la Yesu.
Oh, Jesus. He's not going to go out, but wherever, in the name of Jesus.
Bwana, hii ni mali yangu, sio mali ya shirika.
Oh, Jesus, this is my property. It's not a public property.
Oh Yesu, asante kwa mema ya nchi.
Oh, Jesus, thank you for your goodness. Amen.
Unajenga kwa maarifa,
You build with wisdom.
unajenga kwa ufahamu.
You build with understanding.
Haleluya.
Amen.
Kwa mkono mmoja
With one hand,
tunatakiwa kunyanyuka kama mashujaa,
we are going to rise up like soldiers,
wanawake mashujaa,
like heroes, women who are heroes,
wanawake wasiojililia,
Women who are not just lazy, lazy.
Unajililia nani akusaidie?
Who you are lazy, who is going to help you?
Nani akusaidie?
Who is going to help you?
Kila mtu anakazana kujenga nyumba yake.
Everyone is trying to build their own houses.
Kila mtu anakazana kutengeneza mambo yake.
Everyone is trying to work on their own thing.
Wewe unakaa kulia.
But for you, you are sitting crying.
Unatulazimisha tufunge kwa ajili yako.
You are forcing us to fast because of you.
Mambo yakiwa mazuri hutukumbuki.
When things are good, you don't remember us.
Unajua kuna watu wao wanasahau.
There are people who usually forget.
Anakushirikisha kwenye mabaya.
He involves you when it is bad thing.
Anakushirikisha kwenye kufunga.
She involves you when it's fasting.
Mwanaume akirudi nyumbani anaanza kuleta matumizi vizuri,
When the man comes back, then he has started being a good husband.
anakusahau.
He forgets you.
Hata wewe uliyemuombea hakukumbuki.
Even you who prayed for her, she cannot remember you.
Hata asante hakupi.
Even she doesn't say thank you.
Kwanza hata humuoni hata kwenye ushirika.
Even you don't.